Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaifa halukum?
Alhamdulillah Sheikh.
Tayib,
Alhamdulillah. Naam, karibu Sheikh.
ahlan wa sahlan. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbuna alladhi nas'aluhu an yuzila 'anna jami'an ahamma ad-dunya wa ahwal al-akhirah, wa an yunira lakum wa lana jami'an duruba as-sa'adah, wa an yujirana min ash-sharri aw min shururi kulliha wal hasad wal hasidin, wa an yudima alayna as-sihhata wal afiyah. Wa usalli wa usallim ala al-habibi Muhammadin habibi qulubina wa qulubi salihin, salatan wa salaman alayhi wa ala alihi tayyibin at-tahirin al-mutahharin wa ashabihi al-kiram al-mujahidin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawm ad-din, amma ba'd. Baada ya kumlani shetani alifukuzwa katika rahma za Allah tabaraka wa taala, na kuanzia jina la Allah tabaraka wa taala mwenye rahma na mwenye kurehemu, kila sifa kamilifu takatifu ni zake Allah jalla jalaluhu, Bwana na mlezi mwendesha maisha wa kila kiumbe. Na rehma na amani zimwendee kiongozi wetu, mwalimu wetu, mfano wetu Mtume Muhammad, na kwa familia yake takatifu iliyotaharishwa na Allah tabaraka wa taala, na masahaba wake wema, wazee kwa vijana, wanamume kwa wanawake, na kwa wale wote waumini wanaojitahidi kumuigiza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa kweli, kwa nguvu bila uvivu, kwa juhudi bila uzembe, ili tuweze kukutana naye siku ya Kiyama kwa rehema zake Allah tabaraka wa taala. Tunamwomba Allah jalla jalaluhu atuondolee misukosuko ya dunia, matatizo ya ulimwengu na walimwengu, atuzidishie neema za halali. Allah atuzidishie baraka katika kazi zetu za halali na maisha yetu yaliyobaki Allah ayazidishie nur Na msimamo, istiqama, yani msimamo wa kumpenda Allah tabaraka wa taala na kitabu chake. Tukikaa na barua yake hiyo Qur'ani, tusiisome kwa haraka, tuisome kwa mapenzi, ili Allah atufundishe yaliyomo. Kisha tukimwabudu katika ibada zetu zote, tumwabudu kwa nyoyo na viwiliwili vyote pamoja, sio kiwiliwili kinarukuna kusujudu na moyo haupo. Hizo ni ibada ambazo hazipokei. Tunamwomba Allah jalla jalaluhu atubariki katika familia zetu, na wale waliokwisha tangulia khera, Allah awarehemu, awape pepo kwa rehema zake, kwa sababu thawabu tunazozitafuta hazimuongezei cheo Allah tabaraka wa taala, na madhambi yanayofanywa na waja wake hayampunguzii heshima yake na utukufu wake jalla jalalu. Tunamwomba tuwekee nuru katika njia zetu tunazozifikiria na kuzipanga na kuzitimiza kama tunazo, na atupe mwisho mwema, atujalie tuwe tunasoma na tunahifadhi na tuweze kuyatia katika matendo haya ambayo tunayasoma hadi siku ya kufa kwetu. Allahumma amin. Jana tumesoma mlango wa ngapi ustadh? Mlango wa 61. Tukapita tu kwa haraka haraka. Allah anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bil husna fasanuyassiruhu lil'usra wama yughni anhu maluhu idha taradda. Kabla tulisema wanaojua sura hii, Suratul Laili, usiku, alivyoapa Allah kwa viumbe vyake, na taimu pia aliziapia, kwa sababu taimu ni kitu muhimu sana katika maisha ya ulimwengu mzima. Tukizifahamu namna taimu zetu ni muhimu, tutakuwa watu wazuri katika ulimwengu huu. Na tukidharau taimu, kuna sura inaitwa Walfajri, kuna sura inaitwa Wadduha, Adduha inakwenda mpaka dhuhuri. Kuna sura inaitwa Walasri, kuna sura inaitwa Walaili, usiku, na usiku unaanzia magharibi mpaka laishai. Kwa sura na taimu, Waislamu wa leo wengi tuna haribu taimu zetu, tunashtuka ujana umekwisha, tumekuwa wazee na hatujafanya chochote. Wengine wanashtuka walikuwa watoto wadogo wameshazeheka, hawawezi kurudi katika ujana tena, nguvu hamna. Kwa hiyo Allah anatupatia picha za watu wawili. Watu wa kwanza au mtu wa kwanza ni yule amepita kabla yake, alikuwa mtu mwema, Allah atamrahisishia dunia na akhera. Tunamwomba Allah atujalie tu katika hao waliopita katika aya zilizopita. Na vile vile kwa kuwa kuna moto na pepo, kuna watu wa pepo na kuna watu wa moto. Hapa kuna kuja kundi la pili, watu wa moto wa Jahannam. Allah tunusuru na tukinge nao, tuseme amin. Na moja katika sababu za kumpelekea mtu kuingia motoni ni bukhl, ubakhili, ugumu wa kutoa fi sabilillahi.
Kisha mtu anakuwa anaona hesabu tu inakuwa nyingi, vitu vingi, mashamba mengi, magari mengi, maduka mengi, anajihisi tajiri, kumbe hana utajiri wowote. Utajiri ni ule ambao amesha kuutumia katika maisha yake na ule ambao amekwisha kuupeleka huko mbele ya akhera. Kwa hiyo akiwa atakuwa hivi ni mpinzani, wakadhaba bilhusna, na akapinga yani kwamba uzuri hautaki wala haupo, malipo yake Allah anasema tutamrahisishia uzito hapa ardhini, uzito kaburini, uzito katika siku ya Kiyama. Halafu kwa kuwa alidanganyika shetani, nafsi, ndugu, jamaa na marafiki, wewe ndiye bosi, wewe ndiye, wewe ndiye, akawa amepoteza dira, busol, yani hata akili hazikufanya kazi. Anashtuka yuko mbele ya hisabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anamwambia wama yughni anhu maluhu idha taradda. Akija huyo mtu akatupwa katika moto wa Jahannam, zile mali, utajiri wote aliofanya ubakhili fi sabilillahi hautomsaidia chochote, hautomdaka asianguke katika shimo na lindi la moto wa Jahannam. Allah tunusuru na moto wa Jahannam. Amin. Aya ya pili inasema waqala jalla jalaluhu waman yuqa shuhha nafsihi faulaika humul muflihun. Kuna aina mbili za kuepuka matatizo, kuepuka ubakhili, kuepuka uchoyo, uroho kwa lugha ya kwetu Burundi kule Rwanda, Kongo nini, kuwa na pupa pupa ya kutaka vitu vyote uwe navyo, alafu usitoi tena katika njia ya kheri. Waman yuqa, anaweza akajaliwa ikiwa mtu huyu alianza ubahili, uchoyo, siku moja akajifikiri akasema, la, si tabia njema. Ewe fulani, unajitaja jina, kwa sababu wakati mwingine ukijipiga vita jiite mwenyewe, ewe fulani. Usiseme Allahumma tu Allahumma ighfir, jitaje na unamwambia Allah tabaraka wa taala, wewe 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 fulani, mimi fulani, nimekula neema za Allah, nimeneemeka na Allah za Allah miaka mingi, na mimi si jambo. Miaka mingi nimetumia neema za Allah, halafu ninamuasi Allah katika neema zake. Unajiambia, usioni kwamba eti ukijiambia haujisikii utajisikia. Vile unajiangalia kwenye kioo, unapendezesha uso wako, au kama umevaa vizuri kioo kikubwa kirefu hicho, unajiangalia mbele na nyuma. Hiyo usiifanye tu kwa ajili ya watu, kwa sababu pale unakuwa unapendeza, upendezee watu, mpendezee sasa Allah tabaraka wa taala. Wengi wanasema tumetubu, tumetubu, astaghfirullah, astaghfirullah, lakini madhambi ni yale yale. Akienda kwa jamaa zake, huyo amempeleka na nini. Sasa ndio hapa Allah anasema pia ubakhili, atakaye saidiwa na Allah akapata msaada wa Allah akatokwa akakingwa, yuqa akakingwa wiqaya shuha nafsihi, ubakhili na uchoyo wa nafsi yake, faulaika humul muflihuna, hao au wale watakuwa katika waliofaulu. Allahumma tujalie katika waliofaulu. Unajua kwa nini kila mara nikisema neno lizuri nasema Allahumma tujalie, neno libaya Allahumma tunusuru? Hii ndio suna ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kila akisoma aya zilizokuwa na adhabu anamwomba Allah, ya Rabbi tunusuru na adhabu zilizomo katika aya hizi. Kila akisoma aya zilizomo raha na starehe anasema ya Allah tujalie tu katika aya, yani watu wa starehe hizi. Hiyo ni suna nzuri, msiiache. Kama mlikuwa wengine hamuijui, muitumie. Mimi naitumia sana.
Usioni unaweza ukabaki kwenye msitari ukadhani ni mchezo. Dua hizi za kila wakati zinakusaidia wewe. Allah anakupenda, anakukinga. Kama hivi watu wengine wanakingwa, ulikuwa unataka kuzuia, unasema hizi hela nitazinunua motokari mpya, sijui nitanunua nyumba mpya pale pale, lakini kifa sijanunua itakuwaje? Si nimpe kwanza, hebu nimsaidie, hebu nisaidie fi sabilillahi. Pale Allah akakukinga, waman yuqa shuha nafsihi, utakuwa umefaulu. Na namna ya pili ni wewe mwenyewe kujihesabu. Unajihesabu kabla ya kulala. Masahaba walikuwa wanaweka vitabu vya kutwa zao yani leo kutwa nzima toka alfajiri nimeamka mpaka sasa narudi kwenye jeneza hili. Tumeshazungumza kama usingizi ni kifo, tandiko hilo na kitanda jeneza, shuka sanda, shuka ni sanda. Kuna shuka iko chini yako na kuna shuka unajitupia juu yako, unajifunika wewe mwenyewe, unajiua. Subhanallah. Basi Imamu Nawawi hakupenda kuleta aya nyingi. Huu ni mfano, hizi aya ni mifano na hadithi, lakini aya ni nyingi na hadithi ni nyingi. Kwenye kupenda ilmu anasonga mbele, anafanya utafiti, anauliza uliza. Hadithi ya anasema hadithi ni nyingi katika mlango, na milango iliyopita imetupatia baadhi ya hadithi atakazozileta hapa, lakini ukumbusho unamjalia mtu kubakisha kukumbuka elimu alikuwa ameisoma kabla miezi mingi. Sasa naona hadithi ya 563. Riski hizi usidhani kama ni mchezo. Siku tutakwenda kwa Allah utalaumu nafsi yako, ya Allah, kumbe nilisoma kidogo thawabu kama hizi, je, ningelisoma sana? Tuona maajabu peponi inshallah. Kwa hiyo wa an Jabirin, huyu ni Ibn Abdillahi radhiyallahu anhu, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala ittaqu dhulma fa inna dhulma dhulumatun yawma alqiyama wattaqu shuhha fa inna ash-shuhha ahlaka man kana qablakum hamalahum ala an yasfiku dima'ahum wastahallu maharimahum, rawahu Muslim. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, enyi umati wangu, enyi wafuasi wangu, waumini wangu, ogopeni dhulma. Vile tunaambiwa tuogope moto, tuogope madhambi, tuogope dhulma yote, dhulma hii tuogope dhulma. Watu wanadhani kuna dhulma ni kunyang'anya mtu vitu vyake tu, hata kumsemea mtu uongo ni dhulma. Umemdhulumu haki yake, umemnyima. Kumteta unamdhulumu, kumkashifu unamdhulumu. Kila dhambi ni dhulma. Dhulma kuu kuliko zote ni ile inaitwa shirk. Mpaka ria, kutaka kujionyesha ni dhulma pia, unakosa thawabu, na wewe ulikuwa hauna sababu ya kujinyima thawabu hizo. Akafasiri akasema, kwa nini ya Rasulullah tuogope dhulma? Fa inna dhulma dhulumatun yawm alqiyama, hakika siku ya Kiyama hakutokuwa mambo ya kutafuta tafuta, yani utanunua tochi, utatafuta taa. Anaye atakayefufuka katika hali ya madhambi, basi ajue kwamba ni kiza kiko mbele yake, haoni mbele, haoni nyuma, haoni kulia wala hataona kushoto. Dhulumat. Ndio maana unasikia hata katika hadithi zingine, watakao kuja siku ya Kiyama kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam atawajua kwa zile nuru zitakazong'aa kupitia nyuso, mikono na miguu, pale uliposujudu, pale uliposujudia wewe, yani viungo vyako. Halafu akasema wattaqu tena nini? Ashuha, ogopeni uchoyo, ogopeni uchonao. Hapa ulimwenguni unatuletea matatizo haya yafuatayo. Anasema fa inna shuha, kwa sababu uchoyo, uroho wa kutaka kula kwa pupa mwenyewe, ushibe mbio mwenyewe, yalikwisha haya mambo kuhilikisha. Ahlaka man kana qablakum, huu uchoyo ulihilikisha watu waliopita kabla yenu. Hata leo watu wanahiliki, wanajihilikisha, wanahilikishana. Vita unavyoviona, dhulma, mauaji, nini, ni huu uchoyo. Kabla yetu umefanya kazi na leo unaendelea kufanya kazi. Hamalahum, uchoyo ukawapelekea ala an safaku dimaahum, walimwaga damu zao kwa mauaji mengi. Yale ni makabila akitoka hapa, sisi tuta nini, tutapata ardhi kubwa. Nyinyi hamkuwa wa South Africa, tokeni, mkiwa hapa ndio tunakosa chakula. Unakuta nchi zote zinafukuzana fukuzana Afrika kama ndio kabisa imechafuka, imeharibika, haina chochote. Kumwacha mtu ajitafutie mwenyewe, anaona kama yeye kwa kuwa mvivu pengine au amekosa bado makadara yake hajampanga vizuri. Wageni wanakula pesa zetu, wanakula. Uongo! Hii ni ardhi iliumbwa kwa ajili ya Allah, aliumbwa na Allah kwa ajili ya waja wake. Fasihu, eneeni ardhi, tuko hapa, wazungu wako nyumbani, wa South wako kule South Africa, lakini kuna wa South Africa wako ulimwenguni mpaka Burundi mpaka wapi Kongo wapo. Sasa wakikamatwa wote na wao wakachinjwa wakarudishwa kikatili namna ile. Unaona Uislamu ni nuru, kheri Uislamu. Wallahi ni mkiona matatizo muwe mnakumbuka rehma za Allah Subhanahu wa ta'ala kukufanyeni, kutufanya sisi kuwa Waislamu waumini wenye macho yenye kuona, masikio yenye kusikia, nyoyo zenye kuogopa, zinajua kwamba riziki ni kutoka kwa Allah, hakuna anaweza kumzuilia, hata majini na watu na malaika na kila kitu wakukusanyii hawatakupa kama Allah hataki, wakunyime Allah hawezi kuwakubalia wakunyime kama Allah hajakubali. Hizi ndio imani zetu. Wale makafiri wale sijui ndio mnaona sasa Waislamu tunalazimika kuwa watu wa dawa, watu wa kulingania. Tusichoke tukilingania, ulimwengu unaharibika na sisi uharibifu utatupitua, matatizo tupitua. Fa innahum safaku dimaahum, waliopita kabla yetu walimwaga damu wakauana. Hakuna vita vinapatikana katika nchi ila ni kutokana na uchoyo. Vita vyote tafuteni, mtakuta watu kwenye utawala wale waisha shiba na hawashibi, lakini ndio tabia ya mwanadamu. Wameshakusanya nchini, wamejenga majumba mamia na mamia, na pesa za watu wanazipeleka kuzificha huko ulimwenguni ambako hawatozila. Lakini ndio mwanadamu alivyo, shuha ni mtihani mkubwa. Sasa wastahalu maharimahum, kuhalalisha vitu vilikuwa haramu kwao. Ndio hapo mnaona vita Afrika, Asia, Ulaya, wapi, Amerika, nini, fujo tupu kwa ajili ya mambo haya mawili, ubakhili na uchoyo. Allah tunusuru na yote, tuseme amin. Hiyo ilikuwa ni hadithi ya kwanza, rawahu Muslimu, imamu wetu Muslimu ndiye ambaye aliipokea, na ameleta hadithi moja tu na hizi aya mbili. Mlango umemalizika wa 61, tunaingia kwenye mlango wa 62. Karibuni bustani ya 62. Babu al-ithar, babu al-ithari wal muwasati, mlango wa wewe kujitolea kuliko wewe mwenyewe, kuwapenda waja wa Allah kuliko wewe. Kazi ngumu sana kama mtu hajafanya mazoezi ya kujua hizi aya na hadithi na moyo wake akaupiga vita, ha? Si rahisi ithar kupatikana. Ithar ni kujitolea. Qala Allahu Ta'ala, anasema Allah mtukufu, A'udhu billahi minash shaitani rajim, wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Aya hii ilishuka kule Madina pindi wale Waislamu wa Madina walipowapokea ndugu zao kutoka nje ya Madina, wanakimbilia kule, wakikimbilia kwa Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wanakimbia imani zao zisiharibiwi na makafiri wa Maka na mashariki na magharibi. Wakapokelewa na ndugu zao waliowatangulia katika kuijenga Madina na jamii ya Madina. Basi wale wakajitolea. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowaunganisha, kama tunavyojua, katika ule undugu wa imani unaoshinda undugu wa damu, kama watu wachangii ucha Mungu. Kwa hiyo wale wakajitolea kwa kweli, mpaka mmoja anamwambia ndugu yake kutoka Maka, angalia ndugu yangu, mmenyang'anywa mali zenu, mmeacha majumba yenu. Mimi nina mtaji wangu hapa wa euro 500, na ugawa mara mbili, chukua 250 uende sokoni ukajaribu jaribu, kuliko kuomba au kukaa hivi hivi huna kitu. Na hawa wake zangu wawili, hebu angalia nani kati yao kakufurahisha, nimpe talaka umuoe, kwa sababu mwanamume bila mke ni hatari na mwanamke bila mume ni hatari. Walau kana bihim khasasa, japo wao wenyewe walikuwa na shida na zile pesa na wake zao. Yani mapenzi ya pesa na mapenzi ya wake yakaishia pale kwenye mapenzi kwa ajili ya Allah yanaanzia. Allah akawaandika katika kitabu chake, hakuwataja majina kwa sababu walikuwa ni wengi. Hadi siku ya Kiyama wanasema watu wa Madina kwa sifa hizi. Kwa hiyo wayuthiruna ala anfusihim, walikuwa wanatoa wanawapa wengine dhidi ya nafsi zao, kinyume cha wao wenyewe ya shida zao. Walau kana bihim khasasa, japo kuwa walikuwa wana shida kweli kweli, khasasan sio haja za kawaida. Qala Allahu ta'ala, tena anasema Allah aya ya pili, wayutimuna ta'ama ala hubbihi miskina wa yatima wa asira ila akhiri alayati. Hivyo hivyo kipande hiki cha aya kinakusanya aya zilizopita huko nyuma, ziko nyingi katika juzu la Tabaraka, juzu Amma, aya nyingi nzuri tamu sana. Watu wataingia peponi, wataona yale waliohadithiwa na Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam huko ardhini. Kumbe ndio hivi. Wa idha ra'aitahum wa idha ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira, ukiangalia mbele yako pembezoni mwako, kisha angalia tena, utaona ufalme mkubwa wa ajabu na neema za ajabu kubwa kubwa. Kwa hiyo hapa ndipo anasema na wao wale wampendao Allah tabaraka wa taala na wamheshimuo na kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ukarimu wake na masahaba wake, na wale ambao wasiojali matumbo yao na kupendeza kwao, wakataka umma Mtume sallallahu alaihi wasallam upendeze, umma ushibe, umma upate neema, wakatoa. Wayutimuna taama, wakawa wanapika vyakula ala hubbihi, chakula wamekipenda wao, chakula wanakipika kwa utamu sana mpaka wanakipenda. Hubbi, ala hubbi taami, wanampa nani? Wanampikia miskina, maskini na yatima wa asira, na wale wafungwa ambao pengine wamefungwa kwa kuonewa. Wale ambao unajua nchi nyingi sana zinafunga watu jela, majela yamejaa. Hivyo ndivyo tunafaa kuwa katika tabia zetu Waislamu. Hapana ubakhili, ni haramu ubakhili. Kwa hiyo hadithi ya 564 inasemaje? وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال إني مجهود، فأرسل إلى بعض نسائه فقالت walladhi ba'athaka bilhaqi ma indi illa ma. Thumma arsala ila ukhra faqalat mithla dhalik hatta qulna kulluhunna mithla dhalik, la walladhi ba'athaka bilhaqi ma indi illa ma. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: من يضيف هذا الليلة؟ فقال رجل من الأنصار: أنا يا رسول الله. فانطلق به إلى رحله، فقال لامرأته: أكرمي ضيف رسول الله صلى الله عليه وسلم. نعم. وفي رواية قال لامرأته: هل عندك شيء؟ فقالت: لا، إلا قوت صبياني. قال: علليهم بشيء، وإذا أرادوا العشاء فنوميهم، وإذا دخل ضيفنا فأطفئي السراج وأريه أنا نأكل. فقعدوا وأكل الضيف وبات بضيف وبات طاويين. فلما أصبح غدا على النبي صلى الله عليه وسلم، فقال صلى الله عليه وسلم: لقد عجب الله من صنيعكما بضيفكما الليلة. متفق عليه. Hadithi hii Abu Hurairah radhiallahu anhu alisema mtu mmoja, jaa rajulun ila nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqal, akasema inni majhudun, mimi ninachokeshwa na njaa ya Rasulullah, hakika ninachokeshwa, nimechokeshwa na njaa, ewe mjumbe wa Allah. Fa arsala ila ba'di nisaihi, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuma habari kuuliza nyumbani kwake. Faqalat, wa kwanza akasema, walladhi ba'athaka bilhaqi ma indi illa ma, sina chakula ya Rab, ya Rasulullah, napa kwa yule aliyekutuma kwa haki, sina ila maji tu. Thumma arsala ila ukhra, kisha akatuma kwa mwanamke wa pili mwingine. Faqalat mithla dhalika, akajibu vile vile, sina ila ni maji tu. Hata qulna kulluhunna mithla dhalika, hadi wake wote wakajibu namna hiyo. La walladhi ba'athaka bilhaqi ma indi illa alma, kwa kweli tunaapa kwa yule aliyekutuma kwa haki, hatuna chakula, hatuna chochote ila maji tu. Bas, faqala nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallama hapa alikuwa kikaoni, labda masjidi yake, kwa sababu angelikuwa nyumbani angeuliza pale pale, lakini alituma ujumbe nyumbani kwake. Alipokosa nyumbani kwake, akawauliza wale masahaba walikuwa pale naye, akauliza man yudhifu hadha allailata, nani jamani anaweza kumpokea mgeni huyu usiku huu? Faqala rajulun min al-ansari, wale watu wa Ansari wale Allah aliwajalia kila la khair kabisa, imani na ukarimu. Mmoja akajitolea akasema, ana ya Rasulullah, mimi ewe mjumbe wa Allah. Fantalaqa, yule jamaa akamchukua mgeni yule, fantalaqa bihi ila rahlihi, hadi nyumbani kwake.
Faqala limraati, akamuuliza au akamwambia mke wake, akrimi dhaifa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mkirimu mgeni wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadi hapa unaona imani ikiwa imetua moyoni, akili zinaendeshwa na imani, moyo unaendeshwa na imani, ulimi unaendeshwa na imani, viungo vyote vinaendeshwa na imani. Hawakuwa wana muda wa kupoteza. Rasulullah kwanza anajianzia yeye nyumbani. Usiwi wewe kiongozi wa watu ukapata shida za watu ukaanzia kwanza kuwatuma hao wanao shida kwa wale wa maamuma. Anzia kwanza nyumbani kwako, sasa wewe utakuwa ni mfano mwema. Kiongozi mbakhili huyu si kiongozi mzuri. Angalieni Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zote tumesoma mpaka hii, mtu anamwambia nina njaa, pale pale anauliza nyumbani kwake. Hey. Wengine wanasema jamani, hebu tumchangie 2 2 3 3. Hapana, kumchangia 2 2 3 3 mnamtia aibu, huzuni. Lakini wewe ukiwa una uwezo kumchukua pale pale kwenda kumkirimu, umezaa undugu, mapenzi na huyo mtu, hata kusahau hadi siku ya Kiyama, atakuombea dua tu. Dua za mtu kama huyu zinapanda jamani, hazichelewi njiani. Kisha yule jamaa akasema, ya Rasulullah, nipe mimi nimpeleke nyumbani kwangu. Ye mwenyewe anajua hana chochote nyumbani. Allahu akbar kabira. Sisi tunamwaga vyakula, tunatupa pesa, tunaharibu nguo za euro 1000 2 3, viatu vya euro 2000 3, masakoshi na vitu gani, vitu mapambo yanachukua pesa zote. Allah atakuulizeni, atatuuliza, hizi pesa nilikupeni jamani, ni sababu mujisitiri na musitiri wengine. Kuna watu hapa sawa kidogo, kuna majumba mbalimbali ya serikali wanaweka vyakula kila wiki mara moja au mwezi mara moja, unachukua vyakula hivi na vile. Kufa na njaa hapa kwa kweli si rahisi. Allah wape Uislamu hawa wazungu, awape Uislamu kabisa, imani na matendo mema, wapate thawabu, kwa sababu wanavyofanya yote wapate thawabu, ndio mtihani. Wanasifiwa hapa ardhini tu, lakini kwa Allah hakuna kitu, kwa sababu hawana la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Hawana asiyekuwa na la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, matendo mema yake yote, maneno yake yote, vumbi tupu, hamna. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowapendekezea baada ya yeye kuwa hana nyumbani, hamna kitu, mpenzi wa Allah tabaraka wa taala, ambaye alikataa milima ya madhahabu, akakataa utajiri kwa ajili, akikosa aombe, akipata shukuru, akipata ashukuru, akikosa amlilie Allah, rabbi ighfirli warhamni wahdini waafini warzuqni, warzuqni ya rabbi nirzuku. Baada ya kuomba rehma na msamaha na afya na uongofu. Haya ndiyo tunafaa kuishi nayo Uislamu. Mengine yote ni upuuzi, upuuzi, upuuzi mtupu, michezo tu. Rasul sallallahu akaheshimiwa na huyo. Na nyinyi maamuma, tukiomba msaada fi sabilillah toweni, kwa sababu angalieni Mtume sasa ameuliza tu mara moja, hakuna aliyesita pale, yeye akawa wa kwanza. Walidhalika wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisuna, kama tutakavyoona baadaye inshallah. Muwe mnakimbizana, mkisikia fursa ya khair, uwe wa kwanza, uwe wa kwanza. Atakapokuja nyuma yako mwingine, wewe utakuwa mbele peponi, yeye atakuwa nyuma yako. Hivyo Akampeleka nyumbani kwake. Hebu sikilizeni mzaza sasa, au kisanga au habari. Allahu akbar. Fantalaqa bihi ila rahlihi, akaenda naye mpaka nyumbani kwake. Faqala limraati, akamwambia mke wake, mke wangu we, na wenye kuoa mume unaoa wake wakarimu, we utaaibika kama utakuwa na mke mchoyo. Na wenye kuolewa mume unaolewa na wanamume wakarimu, nyumba itakuwa na rahma na baraka na furaha, Allah taridhia. Akrimi dhaifa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mkirimu si mgeni wangu, ewe mke wangu, si mgeni wangu, ni mgeni wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Madam ni mgeni wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni mgeni wa nani? Wa Allah. Watu walikuwa wanaogopa, watu walikuwa wanatetemeka, wanasisimka, wanapigania kuchukua wageni wa Mtume sallallahu alaihi wasallam majumbani mwao. Je, sasa Mtume sema akipita mwenyewe, Allah, walikuwa wanalia kwa furaha, ya Rasulullah, unakuja kunitembelea mimi? Njaa imenipiga haraka sana, nachinjwa yeyote, kama ni mbuzi gani, kama ni ng'ombe, kama ni ngamia, pale pale haulizi, yupo kuna cha kuchinja hapa, tunachinja. Mgeni kama huyu, malaika wote baada ya Allah na waumini wanamswalia, wanamtakia rehema na amani Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anatembelea kwa mtu. Leo sisi maamuma wa imamu ndio tusijiti mashekhe kama wa maamuma wenzenu, tukipita tu hodi, jamani, ndio mwalimu tu wa kawaida. Huyo naye bana njaa tupu huyo, huyo njaa tupu, kazi yenu. Sisi hapa tunaona matatizo hapa yaliyomkuta huyu sahaba. Anafika anamwambia mke wake, hal indaki shay, una chochote mke wangu? Faqalat la, akamwambia sina, ila kuta sibiani, ila tuna chakula cha watoto tu, mimi na wewe, hata mimi na wewe hatuna, tuna chakula kinachowatosha watoto tu. Akaona alhamdulillah, kumbe basi na watoto tutashiriki katika swaumu ya usiku. Qala, akamwambia basi mke wangu, fa'allilihim bishaiin, wazubaishe zubaishe, wabembeleze bembeleze, waghafilishe ghafilishe, wapumbazishe pumbazishe na chochote kile unachoweza kuwapumbazisha. Siku hizi tunawapumbazisha kwa simu, na wakati ule hakukuwa simu. Siku hizi tunawafungulia televisheni, sijui tunawafanyia hivi michezo. Pamoja na hivyo, watoto siku hizi wana macho kabisa makali, hawataki. Anaona wewe unamnyima simu, anataka simu kama wewe vile unavyoipenda wewe. Hatari watoto siku hizi, hatari sana. Lakini wa zamani, angalieni, maskini ya Mungu wamezoea kupata na kukosa. Hawakuwa na namna nyingine, watoto wakabembelezwa bembelezwa, wanazubaishwa mpaka wakazubaa. Walipozubaa akamwambia, wa idha aradu alashaa fanawimihim, na watakapokuwa wanataka chakula, mama njaa, mama njaa, fanya namna yote, beba mgongoni, toka naye, bembeleza, mwimbie kaswida nini, watoto wanyamaze, walale usingizi. Wakisinzia pale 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 pale. Wa idha dakhala dhaifuna fatfii assiraja, mgeni ataingia, kisha wewe uleta kile chakula cha watoto, kisha zima taa, lile chemli lile la kuwasha na mafuta ya petroli yale, zima taa, sogeza sahani kwa mgeni. Wa arihi anna naakulu, najaribu kudanganya na kufanya mchezo kama sote tunachangia. Sasa yeye haoni kwa sababu tumesha zima taa. Angalia, wanapata akili za namna hii za ukarimu, za kupitia kabisa kiwango.
Basi faqa'adu wa akala adhaifu, wao wanagonganisha mikono yao na nini kama vile wanakula na huku hawali, mpaka mgeni akala akamaliza. Wabata tawiyaini, na wao wakalala njaa, tumbo limefungana, matumbo yamebanana. Falamma asbaha, kule wanaonwa na Allah tabaraka wa taala. Allahu akbar, alimul ghaibi wa shahada, anaona waja wake vile wanashirikiana katika kusitiriana, ukarimu. Allah naona, hakuna kiza kwa Allah, wamezima taa wao, lakini kwa Allah hakuna kiza, hakuna eh? Allah ndiye nuru samawati wal ardha. Wewe kama huoni, Allah anaona. Falamma asbaha, walipoamka asubuhi, ghada ala nabii sallallahu alaihi wasallam, yule mgeni akarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na yule jamaa aliyempokea, yani mwenyeji. Faqala ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, akasema, laqad ajiba Allahu min sani'ikuma, anamwambia yule mwenyeji yule aliyejitolea, akamwambia Allah kaona ajabu kwa nyinyi we na mke wako mlivyomfanyia mgeni wa usiku. Laqad ajiba, Allah aliona ajabu katika sifa zake tukufu zinakutana na utukufu wake tabaraka wa taala. Anaona ajabu Allah kwa waja wake kama hawa, wana imani, wana ucha Mungu, wana mapenzi, wana ukarimu, wanajitolea kuliko hata wao wenyewe. Kitendo mlichokitenda we na mke wako, min saniikuma bidhaifikuma, mkamtendea mgeni wenu allaila, usiku, kimemstajabisha sana Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii imepokelewa na ikasahihishwa na imamu wetu Al-Bukhari na imamu wetu Muslimu, Allah awarehemu. Kwa kweli, na tunamwomba Allah jalla jalalu, hatuna la kusema, atujalie imani na ucha Mungu kama huu au zaidi, ikiwa inawezekana kuwapitia masahaba, na hilo haliwezekani kwetu sisi, lakini tuombe dua kila mara, tupigane na nafsi zetu zinazoamrisha maovu, tupambane na uzito katika mikono yetu, katika nyoyo zetu. Naamini hadithi imefahamika vizuri insha Allah tabaraka wa taala. Hadithi ya 650 na 556 ya 565 tafadhali. Wa anhu, vile vile Abu Huraira alipokea tena hadithi nyingine, qala, kasema au alisema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam alisema, taamu lithnaini kafi thalathata, kafi thalathata, kafi thalathata. Hapa kuna kosa, sio thalathati, eh? Kafi inawatosha watatu. Wa taamu thalathati kafi al-arba'ata, muttafaqun alayhi. Wa fi riwayati limuslimin au kafi thalathati ismu, naam, kafi thalathati wa taamu athalathati kafi al-arba'ati, muttafaqun alayhi. Wa fi riwayati limuslimin عن جابر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال طعام الواحد يكفي الاثنين، وطعام الاثنين يكفي الأربعة، وطعام الأربعة يكفي ثمانية. Allah. Hadithi hii nyingine kwa Abu Huraira inatuzidishia kidogo ukarimu, yani anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, chakula cha watu wawili kinawatosha watatu. Allah huweka baraka bana, hata akiwa anakula sana, Allah akiweka baraka, Chakula kinajaza tumbo haraka mapema na watu wanashiba mapema. Mtu asiseme hatuwezi kushiba. Hapana, ukisema hivyo tayari unaondoa baraka katika chakula chako. Taamu chakula cha watu wawili kinawatosha watatu, na taamu thalathati kafi arbaati, na chakula cha watu watatu kinawatosha wanne. Muttafaqun alayhi. Hapo upokezi wa kwanza wamesahihisha hawa wazee wawili wote pamoja, lakini upokezi wa Imam Muslim peke yake katika hadithi ya Imamu ya sahaba Jabiri bin Abdillahi radhiallahu anhu anasema ani Nabii sallallahu alayhi wasallam kwamba kutoka kwa mjumbe wa Allah rehma na amani, nabii wa Allah rehma na amani zimwendee, alisema taamul wahidi, chakula cha mtu mmoja, yakfi lithnaini, kinawatosha wawili, wa taamu lithnaini yakfi larbaa, na chakula cha wawili double kinawatosha wanne, cha wanne kinawatosha wanane, hivyo hivyo mpaka mwisho. Wewe weka chakula. Mara ngapi tumesoma katika hadithi zilizopita, japokuwa ni Mtume sallam, tunasema yeye ni Mtume sallam na maajabu yake, miujiza alijaliwa na Allah, lakini kusanya tu wewe, niweka nia yako kwamba ya Allah, tuko wachache, tuna njaa, chakula tuko wengi na chakula kichache, hebu kibariki ya Allah. Allah anabariki. Mnapiga tonge la kwanza, la pili, mkinywa maji tayari mmeshiba. Hizi ni neema za Allah subhanahu wa ta'ala, na sisi waumini tuna hizo neema lakini hatuzioni. Na pengine huyo unamsaidia leo, kesho akawa na utajiri na wewe umepata shida, ukamkuta njiani akakusaidia, karibu karimu, chukua restaurant, anakupeleka wapi, sijui kula unavyotaka. Yani kwa sababu chakula cha siku moja ulichompa kikamtoa njaa, basi yeye anakupa hata wiki mbili, kula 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 tu. Yani wema hauozi. Wema hauozi. Sisi kuna watu walitutendea wema tuko vijana wadogo, unakwenda sasa unakula, unakwenda pale unakula huko unakula, hawanung'uniki. Lakini siku tulipata nafasi tukawasaidia watoto zao, ndugu zetu na nini katika imani. Hivi sasa watu wote wamekuwa ni ndugu katika hizi familia mbalimbali, lakini wakati wa uzee wao lazima uwastiri wale wazee wa ndugu zako, wa rafiki zako, kwa sababu na wale ni ndugu zako katika imani, ndugu zako katika ubinadamu. Tusiache ukarimu jamani. Naam, dakika 7, hebu tusome hadithi nyingine, hadithi ya tatu ya mlango, lakini 566. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال قال بينما نحن في سفر مع النبي صلى الله عليه وسلم إذ جاء رجل على راحلة له فجعل يصرف بصره يمينا وشمالا فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من كان معه فضل ظهر فليعد به على من لا ظهر له ومن كان له فضل من زاد فليعد به على من لا زاد له. فذكر من أصناف المال ما ذكر حتى رأينا أنه لا حق لأحد منا في فضل. رواه مسلم. Abu Saidi, Baba Saidi al-Khudri radhiyallahu anhu alipokea kwamba Mtume sallam alisema, no, Abu Saidi anasema radhiyallahu anhu, bainama nahnu fi safarin, tulipokuwa siku moja na Mtume sallam katika safari, maa nabii sallallahu alayhi wasallam, pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, ghafla idh ghafla jaa rajulun ala rahilatin lahu, akaja mtu naye amepanda kipandwa chake. Faja'ala yasrifu basarahu, yule mtu anaangalia kulia, anaangalia kushoto, yaminan wa shimalan. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ile kumuona tu yule mtu, Mtume sema kafahamu. Wewe ukiwa kiongozi sio unangoja kuambiwa. Wakati mwingine al-ishara al-labibu bil isharati al-labibu yafahamu, kwa ishara mwenye fahamu anafahamu, mwenye busara anafahamu kwamba kuna shari, kuna kheri. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomwona tu yule jamaa anahangaisha macho yake kulia ni kushotoni, faqala Rasul sallam, akasema man kana mahu fadlu dhahrin falyu'id bihi, atakayekuwa na kipando zaidi bali basi akitayarishe kiwe tayari. Ala man la dhahara lahu, kwa kumtayarisha yule ambaye hana kitu cha kupanda, hana mnyama. Waman kana lahu fadlu min zadin, na atakayekuwa na chakula zaidi amekula amebakiza, falyuid bihi ala man la zada lahu, aweke atayarishie yule, aweke nia kwamba akipatikana mtu ana njaa, basi mimi nampa chakula hiki au chakula hiki kilichobaki. Fadhakara min asnafi almali, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akataja vyakula vingi au mambo mengi, mali nyingi katika hali za kuisha uwepesi. Hatta raaina annahu la haqqa li ahadin minna fi fadlin, hadi tukajikuta kumbe hatuna haki ya kubakisha chochote nyumbani, na huku waja wa Allah wanateseka kwa njaa. Hii ni sunna kubwa katika sunna za mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tumebakiza dakika 6, tuziache hizo inshallah kwa ajili ya swali kama lipo, kama hakuna itakuwa ni kheri. Na zimebaki hadithi mbili kwenda mlango wa 63, tukimwomba Allah tabaraka wa taala atujalie elimu yenye fahamu na matendo mema yanayokutana na ilmu. Allahumma allimna ma yanfa'una wa fahimna bima 'allamtana warzuqna ilman wa amalan ya arhamar rahimina. Hivyo karibuni waheshimiwa wapendwa.
Naam Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naona Rahma alikuwa ameshawahi mkono wake.
Tumependa kufikisha kwanza tangazo la darsa kabla ya maswali na bado watu hawajashuka.
Naam.
Tumependa kuwafikishia tangazo kwamba lile darasa letu la sira ambalo tulianza Mtume saa sallam akiwa Maka na mpaka tukaishia akiwa Madina, tumependa kuwafikishia kama insha Allah wiki ijayo, siku ya Ijumaa ijayo
Naam. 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 Naam.
7 mwezi wa 8 2026, wiki ijayo tarehe 7, naam, tarehe 7
Kesho kutwa. Wiki ijayo. Aiyo.
insha Allah kwamba litaendelea na mida yetu tutatangaza kama kawaida
Naam.
mida ya saa 2 ya Ufaransa na saa 1 ya huko Uingereza au London.
Naam.
Tutaendelea kutoa matangazo kuhusiana na darasa lile insha Allah.
Marhaba.
Naam.
Naam, karibu na wakina baba na wakina mama wote. Rahma unasemaje? Dada Rahma unasemaje?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Kaifa haluk ya Sheikh?
Alhamdulillahi rabbil alamin bikhairi.
Naam, shukran. Nilikuwa na swali ya kuulizia, sijui kama ni hadithi sahihi au dhaifu.
Marhaba.
Mtu ukila chakula kisha kikaanguka chini kwenye meza au chini kwenye ardhi, unatakikana ukichukua upangushe ule.
Naam.
Vipi utapangusha na mabakteria zimeshaingia hemo, na Mtume anaruhusu tule chakula, na kuna hadithi inasema kama ni la daru dharara, kama ni aje, nishaisahau.
Kama hautaki kuendelea unasoma sio kama hapana, toa hadithi vizuri.
Na by the way, ushanielewa vipi sasa ule chakula kitaka kudhuru, umekula mabakteri? Ndio swali langu hili.
Hamna bakteria. Wewe si unamtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, sawa? Kwanza unamtii nani?
Mtume
Sallallahu alaihi wasallam. Na ukimtii Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam umemtii nani?
Allah subhanahu wa ta'ala.
Jalla jalaluhu. Allah anasema waman yuti ar-rasula faqad ataa Allah, atakayemtii mjumbe wangu kisha mtii Allah jalla jalaluhu. Tunarudi Sasa waonaje kama Mtume salama akisema? Je, anasema anavyotaka yeye au anasema kwa amri ya Allah? Naam.
Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha.
Asante sana, Allah akubariki na wengine wote. Kupita madrasa kuna faida zake. Hiyo aya hiyo tu inakuondolea shaka kwamba sitoumwa, kwa sababu Allah ndiye kamwambia Mtume sala salama, waambie Waislamu, tongi likidondoka, ondoa ule uchafu, tupa, kula, usimwachi. Mwisho wa hadithi eh? Usimwachi kile chakula nani? Shaitani. Vile vile hizo microbe ni viumbe vimeumbwa na nani?
Na Allah jalla jalalu.
Kwa hiyo qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana,
Lana huwa maulana.
sema hakuna kitakachotudhuru ila kile Allah alikwisha andika. Sio maana yake kula sumu, sio maana yake kunywa sumu, hapana. Sio maana yake kutenda matendo ya kujiumiza eti Allah alishasema hakuna kitakachotudhuru, hapana. Hapa tunakwenda katika imani ya kwamba tunamtii mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na sio tu tungi kuanguka na mengine yapo. Na hadithi ni nyingi zinatuondolea shaka. Nzi ikianguka katika maziwa au chai yako, maji yako, wewe piga tu mara moja, kwa sababu anaangukiaga ubawa mmoja wenye sumu ule ndo anatanguliza katika kinywaji. Sasa Mtume sasa akwambia mzamishe yote alafu mzima, alafu unakunywa, hamna upande wa ubawa wa pili mna dawa, upande wa huu mna dawa inatibu ugonjwa ule, kama ingekuwepo ugonjwa wa sumu. Hivyo hivyo Mtume sallama akasema surul mu'mini tahurun, yani muumini akinywa katika kikombe na wewe amebakiza na wewe unakinywa, kunywa, sio kusema yeye kanywa mate yake, mimi siwezi kunywa mate yake. Hapana. Uislamu unatuondolea kujidai, kujivuna. Kunywa, umekunywa tahur, fa inna sura almu'min tahurun, hakika mabaki yake ni tahuru, ni tahiri kabisa. Yani ni mambo mengi sana yanatujalia sisi kwa watu wazuri, watu wa kawaida, watu wa pole. Sawa, tumeelewa?
Naam.
Shukran. Kuna mwingine hapa jamani, leo naona wapo wauliza maswali sana, wapo lakini sijui imekuwaje wanakaa kimya. Tumeelewana, lakini hatuna tatizo. Elimu tumefahamu, ya Rabbi, tumefahamu hicho sote hapa.
Ndiyo Sheikh Baraka.
Naam, Shehe, tumefahamu. Barakallahu fikum.
Allah wajalieni kila la kheri.
Allahumma amin.
Naam Sheikh, nataka kuongezea kidogo katika hili swala la bakteria kwamba si kila bakteria inadhuru, bali kuna bakteria zingine ambazo zina manufaa katika mwili wa mwanadamu.
Asante.
Mathalan?
Naam. Mathalan, naweza nikakwambia ni bahthi ambayo tumeifanya kuhusikana na umuhimu wa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema laula an ashuqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli sala au inda kulli udhu.
Wasallam.
Hii hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati alikuwa akipenda kusafisha kinywa chake, Mama Aisha anatueleza kwamba Mtume alikuwa akitoka nyumbani alikuwa anaacha na mbusu, na akiingia nyumbani kwake alikuwa na mbusu.
Sallallahu Naam. Naam.
Katika bahthi kubwa ya faida ya bizu, yani ile beze, wakasema kwamba ziko bakteria naam.
Kiss maana yake busu, Busu.
Wakasema kwamba ziko bakteria ambazo zinabadilishana baina kutoka huku na huku, zinaujenga mwili.
Naam.
Maanake bakteria za huku zikiingia huku zinapelekea kujenga mwili.
Mashallah.
Wa min fawaida, na katika faida ya ziada, na katika faida ya ziada wakasema kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo yanapelekea
Yaani unamaanisha jicho la
Naam.
kuboresha uso kwa ajili ya vile vitendo ambavyo vinakuwa vinafanyika wakati wa ile bizu.
Hii ni katika bahthi ambayo tumeitoa katika hadithi ya Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Nitakusudia hapo kuhusiana na hizo bakteria ambazo zina manufaa ndani ya mwili wa mwanadamu.
Yaani unamaanisha mke na mume wakipeana tio lange kuna faida ya bakteria hapo?
Ndio maana yake, wallahu a'lam.
Shukran shehe wangu Kudra, mufti wetu wa grupe. Shukran shehe wangu, siku nyingi sikusikii Kudra.
Lazima kufanya utafiti, lazima Uislamu leo tuusome na tuusomeshe kwa kujisaidiza vile vile na sayansi, kwa sababu ni muhimu sana. Sayansi zimekuja kwa ajili ya kusaidia ilmu ya Qur'ani kufahamika zaidi na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zilizokuwa sahihi. Hakuna kusema huo mambo ni ya wazungu, la, lakini tusiingii huko bila tahadhari. Tahadhari maana yake nini? Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni elimu iliyokamilika, imetimia, na elimu za wenzetu ni juhudi, na juhudi kuna wakati mtu anakuwa hakufaulu, lakini hajui kama hajafaulu. Madhara baadaye yanaweza yakatokea ya yale walioyasema wao, wakajikosoa. Unaona kuna hatua zingine ilikuwa bado hatujafikia. Haya tumeyaona kila siku na mnayaona, hasa wenye kutumika katika mahospitali. Kila mara kuna dawa mpya. Oh, zile dawa mpya kwa ajili wamegundua magonjwa mapya, na sio magonjwa mapya tu, na yale yale magonjwa yalikutwa walikuwa wamepata dawa miaka 50 iliyopita, miaka 60 hivyo, lakini leo miaka 30 kuna dawa zingine, miaka 20 kuna dawa mpaka leo mpaka kesho, na utafiti ungali unaendelea. Kwa hiyo tunachukua maneno ya mashekhe zetu hapa ustadhi kwa tahadhari, ila zile elimu zilizokamilika kwa wanadamu haziwezi kupinga aya ya Mwenyezi Mungu au hadithi sahihi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allah mbariki Sheikh Kudra na mashekhe wote wa mumu, wamo ustadhi wengi humu na maustadha pia vile vile. Msitunyimi hizo faida. Mkitaka siku nyingine tuweke siku tu ya kuzungumzia baadhi ya aya zinazoishi na sisi kila siku na hadithi za Mtume sasa sahihi kiafya. Nyinyi hapa munakaa kimya, lakini kule Afrika au Ulaya au wapi, wakina mama wanatoa vyombo, wanazungumza kwenye vyombo vya habari katika elimu mbalimbali. Umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unafaulu, unapata faida nyingi. Usiwi na faida ukaibana. Kana wadada zako wape faida, kana wakaka zako wape faida. Hapa kwenye mtandao tupe faida. Allah awajalieni kila la kheri. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahumma habbib ilayna al-iman وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. Ya Rabbi, tupendekeze imani, tuzidishie imani na matendo mema. Na hii imani ya Rabbi ipanue katika nyoyo zetu na akili zetu na fahamu zetu na viwiliwili vyetu, na utujalie kuchukia sana maasi, madhambi, na utujalie kuwa mbali na madhambi. Utupe mwisho mwema, turudi kwako nasi tumesafika, hatuna makosa na tumesameheka, hakuna kisirani na ghadhabu kutoka kwako ya Rabbal Alamin. Amin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu wa rahmatullah.